Hatimaye safari ya Simba kimataifa imeishia hapa. Safari imetamatishwa kwa tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa. Kaizer wakiwa na jumla ya goli 4 dhidi ya 3 za Simba. Kipigo cha Simba ugenini dhidi ya ushindi wa Simba nyumbani ni dalili kuwa Simba ina misimu miwili mbele, kisha kutangazwa kuwa mabingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza tangu dunia iumbwe. Kwa nini nasema hivi? Katika mchezo wa awali dhidi ya Kaizer, Simba iliruhusu goli 4-0. Kiufundi hizi ni goli nyingi sana, lakini pia Simba imeonyesha uthubutu wa japo kujaribu kuzirudisha. Hapa namaanisha benchi la ufundi la Simba limefundishwa kitu kinachoitwa discipline katika mpira. Simba imeshajifunza kuwa kuna tofauti ya matumizi ya mbinu kwa mechi za ugenini dhidi ya mbinu za mechi za nyumbani. Tamaduni za soka la Afrika zinazitaka timu mgeni kuwa na nidhamu zaidi dhidi ya timu mwenyeji, hata kama timu yenyewe ni mbovu kwa mtazamo wa nje. Timu nyingi za Afrika hutumia zaidi home ground advantage kusonga mbele. Hivyo timu itakayokuwa na mafanikio zaidi ni ile inayojitahidi kucheza kwa nidhamu wakiwa katika uwanja wa ugenini. Ni imani yangu kuwa hili kwa Simba litakuwa ndio somo kubwa walilojifunza. Leo kazi yangu ni kukupa tathmini ya jumla ya Simba katika mashindano haya kuanzia mechi ya kwanza dhidi ya wa Nigeria Plateau United, kisha FC Platinum hadi mechi ya mwisho dhidi ya Kaizer Chiefs. Kumbuka SoccerData imekuwa ikifanya uchambuzi wa mechi za Simba kabla ya mechi na baada ya mechi. Hivyo ni tafsiri tosha kuwa hii ni tathmini iliyo kamili. Tathmini iliyogusa kila kona ili kuhakikisha mashabiki wa Simba, wadau wa soka na Simba kama klabu kuelewa ni kitu gani wamekivuna kuanzia mwanzo wa mashindano hadi mwisho. Kisha wanatakiwa warekebishe vitu gani ili msimu ujao wa mashindano wafike mbali zaidi. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Niwashukuru sana wale wote wanaoendelea kutufollow katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kule Facebook na Instagram kwa jina la SoccerData. Lakini ningependa kukusisitiza juu ya kuichangia SoccerData kununua vifaa vya uzalishaji wa uchambuzi uliokwenda shule kama huu. Cha kufanya, changia kupitia Tigo Pesa na Halo Pesa kwa namba zilizopo hapo chini. Lakini pia unaweza kuwasiliana moja kwa moja na Mr. SoccerData kupitia namba hizo hizo. Kuchangia kwako maana yake ni kuiwezesha SoccerData kutoa madini mapya kila siku. Changia sasa ili kazi isonge mbele bila kupoteza muda. Acha tuanze. Takwimu zinasema hadi Simba wanafika hatua ya robo fainali, wamecheza jumla ya mechi 12, wameshinda 7, wamepoteza 3 na wametoa sare mara 2. Simba wamefunga jumla magoli 17 na kufungwa goli 7 pekee. Hii ni sawa na kusema Simba walikuwa na wastani wa kushinda goli 1.4 kwa kila mchezo. Lakini pia kati ya mechi 12 wametoa clean sheet mara 8. Kwa takwimu hizi chache, bila shaka umeiona Simba ilikuwa ni timu ya aina gani inapokuwa uwanjani. Acha tukaitazame safari ya Simba hadi kutolewa kwa ujumla wake. Hadi Simba inafika hapa ni juhudi za makocha wawili. Wa kwanza ni Sven Vandenbroeck na wa pili ni huyu Didier Gomes da Rosa. Sven alisimamia Simba katika mechi 4 za awali. Moja ni ya preliminary stage dhidi ya Plateau United ya Abdul Maikaba ambapo alipata ushindi wa goli 1 ugenini kisha akatoa sare tasa nyumbani na kuipeleka Simba hatua ya kwanza first stage, ambapo Simba ilikutana na FC Platinum ya akina Perfect Chikwende. Mchezo wa kwanza kule Zimbabwe, Simba ililala kwa goli 1-0, kisha wao Inda katika mechi ya marudiano ilifanya kazi. Sven alifumua FC Platinum goli 4-0 na kuivusha Simba hadi makundi, kisha yeye akatimka.
Gomes alikuta Simba tayari imeshaingia makundi na imeshajua tayari ipo kundi A. Hapa kuna kitu kimoja kilifanyika kwa akili kubwa hasa na uongozi wa Simba na hata kumteua Didier Gomes da Rosa kuwa kocha mkuu wa klabu. Kumbuka kipindi hicho Gomes alikuwa kocha mkuu wa El Merreikh ambayo nayo ipo kundi A. Lakini pia miezi michache nyuma Gomes alishawahi kuwa kocha wa klabu mojawapo kule nchini Misri. Hivyo Simba ilijua fika kuwa Gomes atakuwa anawajua kiundani El Merreikh lakini pia Al Ahly ya Misri. Hadi hapa uchaguzi wa Gomes kuinoa Simba ulilamba dume. Mechi ya kwanza ya Gomes kimataifa ni dhidi ya AS Vita ugenini. Simba ilishinda goli 1-0. Mechi ya pili ni dhidi ya Al Ahly nyumbani. Simba ilishinda tena goli 1-0. Kisha ikafuatiwa na sare tasa ugenini dhidi ya Merreikh. Kisha ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Merreikh kwa Mkapa. Hadi hapa Simba tayari iliamini imeshafuzu robo fainali kabla ya ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Vita Club nyumbani. Ushindi ambao ndio uliipa Simba 100% za kutinga robo fainali, lakini pia kuongoza kundi A licha ya kupoteza mechi ya mwisho dhidi ya Ahly ugenini kwa goli 1-0. Simba kutinga robo fainali huku ikiongoza kundi haikuwa kazi rahisi. Simba ililazimika kujipanga katika maeneo mawili. Kwanza ni tactical area, eneo la kiufundi kwa kumwajiri tactical analyst kutoka Zimbabwe. Kazi yake ikiwa ni kuzidukua timu pinzani kimbinu, lakini pia kuhifadhi takwimu za kila mchezaji wa Simba. Mzimbabwe huyu alitumika kuleta faili za timu pinzani, kuonyesha ubora wa wapinzani na udhaifu wao. Kisha benchi la ufundi la Simba chini ya Gomes kuandaa game plan kulingana na mkeka wa kidukuzi ulioletwa na Mzimbabwe. Kiufupi, Simba waliwekeza sana kwenye tactical analysis zaidi. Hawakutaka kukutana na timu wasioijua kiufundi. Eneo la pili Simba lilowekeza ni eneo la mentality, yaani psychological build up au psychological boost. Simba ilihakikisha inawaaminisha wachezaji na mashabiki wake kuwa kwa kupambana inawezekana. Hili lililetwa hasa na kauli mbiu zilizotumika kwa kila mchezo uliohitaji nguvu zaidi kutoka nje ya uwanja. War in Dar ilileta majibu dhidi ya FC Platinum. Kuna Do or Die Season 1, kuna Silent War in Desert, kuna ama zetu ama zao Do or Die Season 2. Kuna mwingine anaweza kuona kama vitu vya kawaida, lakini huu ni kama uchawi. Yaani unamfanya mtu aliyekosa matumaini kufufua matumaini, kupambana hadi kushinda. Kiukweli ni wasifu kwa hili, lakini pia ningependa kukosoa mahali hasa hii season 1, 2 na 3 na kadhalika. Naomba mashindano yajayo kuwe na ubunifu zaidi, yaani slogan moja isijirudie kwa kigezo cha useason. Kwa mfano, Do or Die Season 2 haikuwa na nguvu kama Do or Die Season 1. Ingekuwa na mzuka sana kama angetumika maneno mengine kuliko kurudia yale yale. Ukiachana na hayo yote, kuna mengine aliipelekea klabu kupata hasara kwanza kama njia ya kujihami, kujihakikishia kufika mbali zaidi. Kwa mfano, Simba iliwasajili wachezaji kama Lukosa Junior na Maduhwa kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Lakini cha kushangaza, wachezaji hao hawakucheza hata mechi moja. Fedha za usajili na mishahara zote hizo ni hasara. Simba pia ilimsajili Perfect Chikwende kisha ikamweka kwa matumizi ya ligi na kumtoa Kahata kwa matumizi ya kimataifa pekee. Naye hakuwa na maajabu. Kiufupi, hakukuwa na sababu za msingi za usajili wake. Hii nayo ni hasara. Simba ifanyeje kwa ajili ya mashindano yajayo? Mwisho wa Simba ndio mwanzo wa maandalizi kwa ajili ya msimu unaofuata wa michuano ya kimataifa. Katika michuano hii, Simba imejifunza vitu vingi ikiwemo kuwekeza nguvu zaidi uwanjani kuliko nje ya uwanja. Kwa mfano, mechi nyingi za kwa Mkapa hazikuchezwa zikiwa full. Badala yake, mashabiki kadhaa waliruhusiwa na mechi zingine hawakuruhusiwa kabisa, kama ile dhidi ya El Merreikh. Misimu mingine Simba imekuwa ikinufaika na hamasa ya mashabiki kujaza uwanja na kuhamasisha wachezaji wajitume kupata matokeo. Lakini msimu huu uongozi wa Simba umelazimika kuwekeza nguvu nyingi kuwajenga wachezaji kisaikolojia kuliko kutegemea uwanjani. Akili hii iendelezwe na ikiwezekana iboreshwe zaidi kwa kuwaajiri wanasaikolojia, kazi yao ikiwa ni kuwajenga wachezaji kisaikolojia, kuwajengea uwezo wa kupokea na kuchuja taarifa ili kuwafanya wa focus katika jambo moja, yaani mechi husika. Kitu kingine cha kutazama ni takwimu za michuano.
Takwimu zinaonyesha kuwa Simba wamefunga goli 17 pekee katika michezo 12 waliocheza. Hii ni sawa na kuwa na asilimia 24 za kubadili nafasi kuwa magoli. Asilimia 24 ni chache mno, lakini pia zinamaanisha kuwa Simba ina matumizi mabovu ya nafasi inazozitengeneza. Tuelewane vizuri hapa. Simba haina tatizo katika kutengeneza nafasi katika mchezo, lakini shida yake ni kuzitumia nafasi zake ilizozitengeneza. Hii ni sawa na kusema Simba haina accuracy nzuri katika kumalizia mipira. Wachezaji wake wengi sio goal poachers. Hii ni dalili ya kwanza ya timu kutofundishwa kitaalamu zaidi au timu kukosa muunganiko. Hivyo naiasa Simba kutofanya mabadiliko makubwa katika kikosi chake, lakini pia katika benchi lake la ufundi. Hii itaisaidia timu kukaa pamoja muda mrefu, lakini pia kuijengea timu muunganiko. Takwimu zinaonyesha hadi michuano inamalizika, Simba haijafunga hata goli moja kutokana na mpira wa kutenga, yaani free kicks na kona. Lakini pia magoli yote hakuna lilofungwa kwa kichwa, licha ya kuwepo kwa Mugaru, Boko na Kagere pale mbele ambao wana vimo virefu. Huu ni udhaifu kwa sababu timu nzuri ni ile yenye njia nyingi za kupata matokeo, ikiwemo cross, free kicks au kona. Timu ikiwa hatari kwenye mipira ya kutenga, maana yake hujihakikishia ushindi muda wowote. Simba bado inahitaji kusajili, inahitaji saini mpya. Bila shaka sio nyingi sana. Mojawapo mwa saini hizo ni za kiungo wa ulinzi aliye mwepesi zaidi, lakini pia beki mmoja wa kati kijana mwenye sifa nyingi za kiulinzi. Sio mbaya pia kama washindani wa Kapombe na Shabalala wakawa washindani wa kweli, na mwisho kabisa anatakiwa goal poacher pale mbele. Striker ambaye kwenye nafasi nne zinazotengenezwa yeye ataandika goli 2 hadi 3. Sio hawa wa kutengenezewa nafasi 6 wanaandika goli 1. Acha niishie hapa ili na wewe uniambie umejifunza au umeona kitu gani kutokana na safari hii ya Simba kimataifa. Acha nikuulize swali, wangapi wameshaisapoti SoccerData kwa kuichangia? Kama tayari niandikie hapo chini tayari, na kama bado jitahidi kuchangia upatikanaji wa vifaa ili uchambuzi ushuke kila siku na kwa ubora unaotarajia. Namba ni hizo hapo chini. Kama wewe ni mwanafamilia wa SoccerData, twende tukaichangie sasa ili vipatikane vifaa hivyo na tupate uchambuzi ulio bora zaidi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.